Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam tazomba zimwendee mtume wetu Muhammad, yeye na ahalize na sahabaze na Waislamu wote kwa ujumla watakaoishi na kufuata ujumbe wake vilivyo walivyofahamu masahaba. Nasi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu Waislamu, mara kwa mara mnaotufuatiliza kupitia chaneli yetu hiyo ya Harakati Muslim Burial Service katika mji wetu huu wa Durban nchini South Africa, ni ndugu yenu tena mara kwa mara nyingine, mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Tunakumbushana kunako dini yetu hii ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, tumeugawa mwezi mtukufu wa Shaaban. Bila shaka ni dalili za kutuonesha kwamba ada ya kufunga imeondoka, kumebakiza tu kwa wale ambao wana kanuni ama utaratibu wao wa kufunga zile sunna za Ijumaa tatu, Alhamis. Ndugu yangu Muislam, nina machache tu ya kuweza kukumbusha ili kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika mambo muhimu sana yanayohitaji nafsi yako iwe na imani, kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattakun. Kule mwisho kabisa utampata Allah anasema lengo la mazumuni kutufaradhishia sisi kufunga sio sisi tu na wale ambao waliokuwa kabla yetu. Lengo lake Allah na makusudio yake ni sisi tuupate uchaji Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu yangu Muislamu, ni Ramadhani ngapi ulizidiriki na bado nafsi yako haijakuwa na khushu, bado hujapata ladha ya imani? Sasa ndugu yangu Muislamu, huku tunapoelekea ni kwenda kubadilika, tubadilike kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bila imani hauwezi ukayafanya yale ambayo yanahitajika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo rawahu Sheikhaini, anasema man sama Ramadhan, na hadithi nyingine man qama Ramadhanan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu yangu Muislam, bila shaka utapata kuna neno linalopitia katika maneno yote, neno la imani, suala la imani. Bila imani, ndugu yangu Muislam, hauwezi ukatarajia hisabu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nimependa kukumbusha tu ndugu yangu Muislam, ili uipate Ramadhani ama uikae mkao kusubiria Ramadhani, lazima uanze kuitengeneza nafsi yako, uanze kumjua huyo mgeni ambaye unayemkusudia kuweza kumpokea, vipi utakavyokabiliana naye. Huyo ndio usia wangu ndugu yangu Muislamu, usighafiliki katika hizi siku 15 zinazobaki ukaenda kujichafua ama ukaichafua nafsi yako, kwa sababu doa lile utabaki nalo kuja kulisafisha litakugharimu, na aliyakuwa kuna sehemu unayotaka kuweza kwenda kubadilisha nafsi yako, hali ya kuwa na wewe tayari ushaweka uchafu katika nafsi yako. Kumbe ndugu zangu Waislamu, tuiandae imani yetu, jadidu imanakum, tutengeneze imani yetu ili tumpokee mwezi mtukufu wa Ramadhan tukiwa tuko tahir kwa kila kitu. Tuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hizi siku tunazokabiliana nazo kumpokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe tumeshatengeneza imani katika nyoyo zetu, ili tarawih na mambo mengine yasiwi yanatupita katika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Karibu tena kwa mara nyingine kupitia chaneli yetu hiyo ya Harakati Muslim Burial Service, utaelimika mengi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.